Mkazi wa Mpanda Hoteli, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, Wile Mwakaipimba amekutwa akiwa amejinyonga chumbani kwa mpenzi wake Awa Ayubu na kuacha ujumbe ulioandikwa kuwa alisikia ujumbe wa sauti ya mama yake mzimu ambaye ni marehemu ikimtaka aende kufukua kaburini kwake lopo makaburi ya Mwangaza, kwamba kuna vitu vya kishirikina vimefukuliwa kwenye kaburi hilo. Sasa hii ni moja ya story ambayo inapita sana kwenye mitandao ya kijamii na mimi nimeamua kusogezea hapa kwa kina kutokea Mandai TV. Najua utakuwa umejifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Lakini haya mambo sasa hivi yamekuwa ni mengi sana, lakini mengi yakihusishwa na imani za kishirikina. Sasa mkazi huyo wa Mpanda Hoteli manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, Wile Mwakapimba amekutwa akiwa amejinyonga chumbani kwa mpenzi wake Awa Ayubu. Hii ni kutokana na kwenda kufufua kaburi la mama yake na mwisho wa siku kujiua. Mimi naitwa Kiawike. Mpaka wakati mwingine kupitia hapa Mandai TV, nikwambie Mandai TV ndio sehemu pekee ambayo utaweza kujifunza ama kupata habari na uchambuzi mbalimbali wa kina zaidi. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini mwalike mwenzako naye awe mmoja ya familia ya Mandai TV.